Haji Manara anadai kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kumkataa pale ambapo atamfuata kumtongoza, kumtaka awe naye kimahusiano. Yaani katika Tanzania hii au Dar es Salaam hii aliyopo yeye, mwanamke yeyote yule atakayemfuata basi yule mwanamke hawezi kumkatalia. Aise, Haji ana balaa huyu. Hebu nipe kwanza mtazamo wako kabla hatujaendelea mbele. Wewe ni mwanamke, umekutana na Haji Manara, amerusha maneno yake pale, akarusha ndoano zake, utachomoa au utamkubalia? Ingawa kauli yake watu wengi sana wameipinga vikali, na moja kati ya watu ambao wamemsema katika kauli hiyo ni Mange Kimambi. Mange anadai kwamba Haji, umekuwa ukikutana na wanawake ambao ni cheap. Mwanamke ambaye amesoma, yuko vizuri financially, yuko vizuri kwenye elimu, hawezi kukukubalia. Hao unaokutana nao ni wanawake ambao maisha yamewachapa, hawana pa kushika, wanataka umaarufu, njaa zimewakaa kwenye koo, ndio maana wanakukubalia. Na ukiangalia katika kuthibitisha hilo, wakishapata umaarufu wakapata pesa, huwa wanakuacha. Hicho ndicho ambacho Mange amemjibu Haji Manara kwa kauli yake ya kudai hakuna mwanamke yeyote atakayemfuata kumtongoza akamkatalia. Hii ni screenshot ambayo Haji alikuwa ameiongea, inasema kwamba hakuna mwanamke mwenye uwezo wa kunikataa nikimtongoza. Mange akaja akachukua then akaposti kwenye Instagram page yake akaandika kwamba hembu siku moja tuletee mdada mmoja ana elimu yake na pesa zake, ndio tutakubaliana na hilo ulilolisema. Huwa unawaotea wadada hawajaenda shule, wanatoka familia za kimaskini, hawana kipato, halafu wana shida na njaa, yaani maisha yanakuwa yamewapiga kwa kipindi hiko, so wanakuja kwako kukulia vihela vyako vya matangazo, na wakisha vila huwa wanaondoka wenyewe. Kati ya Ruby, Rushaina na Nahida hakuna hata mmoja uliyemuacha kwa kupenda, wote wamekukimbia na hawakutaki hata bure. Hata Zailisa ni jambo la muda tu, naye atakimbia mchana kweupe. Sasa na kuchallenge, baada ya Zai tuletee mdada wa maana, shule iko kichwani, ana kipato chake cha kueleweka, hana njaa njaa, anatoka familia bora, tuone kama utampata. Acha kuokota wadada ambao hata baskeli hawana. iPhone walizowahi shika ni iPhone 6S. Hawa lazima wakukubali. Kwanza mdada mwenye elimu yake na pesa yake, hata hizo purukushani zako za mitandaoni hawezi kukubali. Hicho ndicho alichokiandika Mange, kwamba anamchallenge baada ya Zailisa aje na chuma, yani chuma kama kina ma PhD, kina ma masters, elimu imelala kichwani. Halafu ukija kwenye upande wa maokoto, binti ana pesa yake. Yani sio ile pesa ya kutarajia kuhongwa na Manara au ya kudangia, yani kutokana labda na elimu yake, ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye ameajiriwa katika kampuni fulani, ni mtu ambaye anaendesha biashara yake, ni mtu ambaye ana kampuni yake. Kama utampata ukamuoa, mlete tumuone. Anachodai Mange, Haji anadili na wanawake ambao kwanza maisha yamewachapa, halafu mwisho wa siku wanataka umaarufu, wanakuja pale wanakula vile vipesa vya matangazo, hao wanasepa. Hicho ndicho ambacho anachodai Mange. Lakini hao hao ambao amewatoa kwenye maisha duni ndio wote wamemwacha. Anavodai kati ya Rushaina na Hida pamoja na Ruby, wote wamemkimbia. Hakuna hata mmoja ambaye Haji amemuacha kwa kupenda. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikiandika Mange. We kwenye comment, hata watu ambao hawana elimu wakamwambia Mange usitutanie, kwamba sisi ambao tujasoma ndo tunaweza kumkubali, yani sisi ndo hoi hahe, au unatuchukuliaje bwana? Kuna comment ambayo alikomenti huyu akasema kwamba kuna sisi maskini jeuri, very expensive kuliko anavyofikiria yeye. Kuna mwingine alikomenti akasema kwamba mimi tu na elimu yangu ya QT simtaki. Kuna mwingine alikomenti akaandika kwamba ajaribu hata kwangu aone atanipata, sina kipato kikubwa ila huyu hapana. Kuna mwingine alikomenti akasema kwamba hata kama njaa Mange sio kwa Manara, Mungu atunusuru. Huyu baba angepumzika, anapata muda wa kuswali kweli? Ni swali alikuwa anauliza. Jamani, Haji Manara, age go, unapata muda wa kutubia? Kuna mwingine alikomenti akasema kwamba ukute anaongelea wanawake waliokata tamaa na maisha. Anamaanisha kwamba Manara anavodai kwamba oh, hakuna mwanamke atanikataa, ni hao hao waliomkubali.
Kuna wengine hawana elimu, hawana kipato, ila wanajitambua, hawawezi kukubali kudate naye hata kidogo. Ndicho ambacho amekimaanisha huyu shabiki. Kwa mtazamo wako na kauli ya Manara anavyosema kwamba hakuna mwanamke yeyote yule ambaye atakwenda kumtongoza na atamkataa, wewe unalichukuliaje hili? Natarajia kupata komenti za wanawake wengi sana hapo chini. Jamani, mkomenti, mnipe mtazamo wenu, mnachukuliaje jambo hili? Acha komenti yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo. Asante sana kwa wote ambao umesubscribe YouTube channel yetu ya Bora Media, na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha ubonyeza alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Bye bye.